Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi, maana sijavijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Umesikia eh? Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akatangulia. Yaani ngao inabebwa na mtu nzito kiasi gani? Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau, kwa maana ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mmesikia eh? Mfilisti yani Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yao ya Filisti. Mfilisti akamwambia hivi, Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti Goliath, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, na nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Mnasemaje kwamba Mungu awepo Nsimbo? Mnasemaje Mungu awepo Tabora mjini? Mnasemaje kwamba watu wajue kwamba Mungu yupo kule kule kanisani kwenu? Unasemaje? Hebu sikiliza, nasema hivi, naomba nirudie hii. Sikiliza. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Bwana atafanyeje? Hujanielewa? Leo kwamba Bwana atafanyeje? Atakuua mkononi mwangu, si ndio? Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima ijue ya kuwa yuko Mungu. Hebu taja jina lako badala ya Israeli. Yuko Mungu wapi? Taja jina lako. Hivi naongea na walio hai. Yuko Mungu wapi? Katika nani? Israeli. Na jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akamkimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Huyo ndiye Mungu ninayemnena Nsimbo na katika conference. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Hebu sema kombeo na jiwe. Leo tunashinda kwa kombeo na jiwe. Haleluya, haleluya. Hebu sema mapigano katika bonde la Ela. Nani anatoa kombe leo? Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaona, Akampiga Mfilisti akamua, lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akatoa upanga wake akafuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wote wa Israeli na Yuda wakainuka na kupiga kelele. Walisemaje? Muulize mwenzako kwamba washikeni hao, watoki mtu hata moja leo, hachomoki mlevi leo, wala mpiga majini leo, wala mlevi leo. Leo anakamatwa kwa upako wa kinabii, na kila aliye hai aseme amina. Na wakawafuatia Wafilisti mpaka wafikapo Gathi na mpaka mlango wa Ekroni. Na majeshi, naona, na majeshi, sorry, nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Sharimu mpaka Gath na mpaka Ekron. Huyu ndiye Mungu. Mwambie mwenzako, mapigano katika bonde la Ela. Hebu sema mapigano katika bonde la Ela. Ukishindwa kuandika hiyo, andika wokovu huja kwa mkono wa Mungu aliye hai. Sema wokovu huja kwa mkono wa Mungu aliye hai. Halo? Huyu ni Mfilisti. Ni maadui tangu mwanzo. Ni maadui. Wanapigana na Israeli miaka nenda rudi. Sauli ametawala kama mfalme. Wafilisti wameinuka wanakwenda kufanya vita na Israeli. Sauli akapanga majeshi yake yanaenda kupigana pale katika lile bonde. Israeli wako juu ya mlima na Wafilisti wako juu ya mlima, hapa chini kuna bonde. Yese akamwambia Daudi, nenda kawasalimie ndugu zako kambini, maana wote ni wanajeshi. Yuko Shama, yuko Eliabu, yuko Abinadabu. Nenda kawaone, chukua na hizi bisi na hii jibini wapelekee. Daudi akachukua mzigo amepewa na baba yake, aende awaone ndugu zake kule vitani. Daudi anafika vitani, kaangalia mambo yanayokwenda, kachunguza jinsi vita inavyopiganwa. Naomba mniwie radhi jamani, mimi ni mwinjilisti, mwalimu mwinjilisti. Mungu amechanganya changanya kidogo ili mwili wa Kristo ujengwe, si ndio? Si ndio? Tukiwa huduma moja tu ni kama bustani yenye maua ya aina moja, haikolei. Bustani yenye maua tofauti tofauti, unaweza ukakaa pale unashangaa tu mpaka asubuhi, macho yamekolea, si ndio? Ndio maana Mungu ameleta huduma mbalimbali ili kwamba tusiwe aina moja. Kwa hiyo naomba uniwie radhi, nikikaza sauti niko ofisini. Hello? Asifie Yesu aliye hai. Daudi anamwambia peleka. Anafika pale anamkuta Eliabu, anamkuta Shama. Akaingia pale akakutana na afande moja, akaangalia ile vita ilivyo pale, Wafilisti walivyo wengi, halafu wana wa Israeli nao wamejikunyata namna hii. Akamuuliza, hii ni nini? Akamwambia hii ni vita. Ehe, mimi ni mwana wa Yese, natoka Bethlehem, nimetumwa tu na baba niwaletee bisi hawa na zabibu kavu, nimpelekee baba habari, maana ni mzee, nataka habari watoto wako wakoje. Sasa hii ni nini hii? Vita. Aha. Sasa mnasemaje? Hivi akitokea mtu akampiga huyu mtu, mfalme tenda yake ni nini? Akaambia jamaa ataozeshwa binti wa mfalme, tena bure, bila mahari. Mahari yako ni wewe ujitoe, upigane, ushinde. Wanaume mnasemaje hapo? Yaani mahari yako ni nguvu zako, pigane ushinde. Usiposhinda kwa heri mwalimu. Lakini ni ushuhuda mzuri kuoa kwa mtu mkubwa, si ndio? Yaani ukioa ikulu na wewe umekuwa ikulu, umekula hata kama si kwa asilimia 100, umeonja onja angalau.
Kipita kule, yule ni mkwilima kwa mkuu wote. Hata kama gari yako ulikuwa umezidisha spidi 160, kiambia mimi ni mtoto fulani fulani. Pita, pita, pita. Sasa anamuuliza itakuwaje? Ataozwa huyu. Eliabu ghafla anatokea, anaona Daudi anaongea na moja makamanda pale. Akafika akamwambia, umefuata nini hapo wewe? Kondoo wale umemwachia nani? Si ungekaa kwa baba yako, chunga wale kondoo kule. Umejia nini hapa? Ili uvione vita tu dogo namna hii utafanya nini wewe? Toka hapa, angalia kiburi cha moyo wako, sina kufahamu wewe, toka. Kajamaa kakasema huyu jamaa fai, Eliabu fai. Kakageuka kakatafuta mtu mwingine ili aongee naye na kutia moyo. Ukiona mtu anapinda zake unapoongea naye, acha kuongea naye, tafuta watu ambao watakutia moyo, tafuta watu ambao watakuwa faraja kwako, tafuta watu ambao watakuwa uzima kwako. Halo? Daudi akasema huyu ninamwacha. Akamwacha kaka yake, akaenda kwa askari mwingine akamwambia, vipi mzee? Akamwambia, wewe ni wewe tu, mimi nitapigana na huyu. Kakaanza kutoa ushuhuda, huyu leo kitaeleweka huyu. Kakamwambia, unajua mimi ni mwana wa Yese. Kumbuka kalishatiwa mafuta na Samueli, ni kadogo lakini kalishatiwa mafuta na Samueli kwamba baadaye katakuwa Kanani, kwamba baadaye katakuwa kamtu fulani. Na mimi natangaza leo kwa mafuta haya ya siku 5 Bwana anaenda kukufanya kwa mtu mahali fulani. Naomba kama wewe ni mwana conference, sema mafuta ya conference yawe juu yangu. Wazee wangu kule Christian King, Christian kule nawapenda. Nawapenda kule. Mko wapi watu watazengwa? Mko wapi watu wa Simba hapa? Mko wapi watu wa Mwanza? Mko wapi watu wa Tabora? Mko wapi watu wa Tazengwa? Mko wapi watu wa pale sifahamu pale? Hebu sema mafuta ya conference yawe juu yangu. Kakaanza kutoa ushuhuda, si ndio? Kakamwambia hivi, mimi niliwahi kuua simba. Siku moja simba alikuja kakamata kondoo, nikakamata ndevu nikamua. Akaja dubu nikaua. Huyu mtu huyu asiye na maagano, huyu leo huyu kitaeleweka. Askari anapeleka taarifa kwa mfalme, kuna kijana kakaja. Wewe ni nani? Mwana wa Yese. Ushuhuda wako 1 2 3. Hebu vaa hivi. Vaa. Kakavaa mavazi ya kijeshi. Kakatrot. Kama ni kwata, kakajaribu. Sho ya sho ya. Kakajaribu, kakamwambia hii itanichelewesha. Hii itaniondolea spidi. Sio kila jambo bebeshwa na nakubali. Angalia mambo mengine yanayoondoa spidi, waambie haya sikubaliani nayo, mimi nina mtindo wa namna yangu. Halo? Wewe unabeba suruali pana kuliko spika hii, utaenda wapi wewe? Unavaa sketi pana kuliko spika hii, utaenda wapi wewe? Beba mambo yanayofaa kwenye huduma yako, vitu vingine viache, hujaitiwa. Kakamwambia mfalme, ninaomba nivulisha haya mavazi, mimi sijazoea. Kakavua, kakachukua fimbo, kakachukua mawe, kakaweka kwenye mfuko wake. Katika Israeli mchungaji alitembea na fimbo mbili. Kuna ile staff ile ndefu namna hii, alafu kuna ile rungu anaiweka hapa. Ile rungu huku, si unajua rungu ilivyo huku, kwenye rungu huku wakati mwingine waliweka vyuma, vinagongwa vyuma vinakaa. Hicho ndicho Daudi alichofanya. Alipomkamata simba namna hii, alivuta rungu akatandika pua, kapiga pua, simba kalala chini, kapiga dubu kalala chini. Na mimi nakwambia, chukua neno la Mungu aliye hai, piga kila teso, piga kila jaribu, piga kila ufalme, piga kila mila, piga kila mapokeo. Wako hapo waliokoka jioni ya leo. Halo, kakamwambia huyu ni nini huyu?
Kakaondoka. Ni kadogo, miaka 10 na kitu, si ndio eh? Miaka 10 na kitu tu. Miaka 18 akajafika, ni kuanzia 12, 13, 15 kama mwisho. Hey! Hebu sema hey! Jeshi la Israeli liko mlimani pale. Jeshi la Filisti liko hapo. Halafu sasa Wafilisti wanajivunia shujaa wao. Wanajivunia shujaa wao. Kama unavyojivunia uchawi, kama unavyojivunia ukahaba, mimi ni mzuri, wanaume wote wananitamani Simba nzima. Pole, tunakupa pole. Sisi tunatamaniwa na malaika, wanatusubiri pale juu mbinguni, tutamani tumwone Baba aliye juu. Hatuna habari na dunia hii. Unajisifia uchawi, unajisifia pombe, unajisifia kwamba mimi ni handsome. Sikiliza, uhandsome bila Yesu ni makapi. Beautifulness bila Yesu ni makapi. Uzuri ni kumwamini mwana kondoo Yesu aliye hai. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Unataja uchawi na majini, unataja ukahaba. Unajua ukitaka kumpata mwanaume mfanye namna hii, mbembeleze namna hii. Sikiliza wenzako, tutafuta ukahaba, tunatafuta namna ya kumsihi Mungu awe baba yetu, awe Mungu wetu, awe Bwana wetu, ili baada ya haya maisha tukutane na yeye juu. Wako hapo watumishi wa Mungu aliye hai. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Ngome ya Filisti leo inavunjika, haivunjiki? Inapigika, ipigiki? Kwa jiwe. Hebu sema bonde la Ela, kwa mkono wa Bwana tunashinda vita. Sema katika bonde la Ela, Israeli tunashinda zaidi ya kushinda. Imeandikwa, niseme nisiseme? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliyezifanya mbingu na nchi akiwa kwetu? Ni nani atasimama akashindana na Mungu wetu? Mungu akiwa upande wako, ni kahaba gani atashindana na wewe? Nikwambie nisikwambie? Baba akisimama upande wako, dhambi inajifia yenyewe. Bwana akisimama upande wako, uchawi unajifia wenyewe. Waliokuwa makahaba wanaokoka, waliokuwa wachawi wanatupa uchawi wao, maana Mungu amesimama kwao. Hebu sema ehe, sema leta habari njema. Na wapenda wanakongamano na waaga kwa injili hiyo, potelea pote, tutaonana Morogoro. Apewe sifa Yesu. Daudi kakaanza kushuka kwenda bondeni. Yule Mfilisti anasema, wewe njoo, njoo uone nitakapokufanya wewe dogo. Wewe akacheka. Akamlani kwa miungu yao, akamlani kwa miungu yao. Akamwambia, wewe unaniita kwa fumo na mkuki, wewe subiri leo dunia ya Simbo itajua Bwana haokoi kwa namna ya upanga, ila kwa mkono wa Mungu aliye hai. Halo, sema sitaogopa vita. Sema vita vitapigana na Bwana. Hata kama wewe umelala, Bwana anashughulika na watesi wako. Hata kama umesinzia, Bwana anapigana na watesi wako. Hata kama umesafiri, umesinzia kwenye gari, Bwana anashughulika na watesi wako. Tikisa watu wawili watatu, waambie usiogope vita, vita ni vya Bwana. Mwambie anakubali kwamba vita ni vya Bwana. Na kale kahirizi kakuta mtu mmoja anapanda viazi, alafu anapanda na kichwa cha mbwa. Eti viazi vije vio vikubwa kama kichwa cha mbwa. Kuna uhusiano gani kati ya ardhi na kiasi? Kuna uhusiano gani? Si ununue tumbo leo uje weka. Kichwa kitabaki kuwa kichwa, na udongo utabaki kuwa udongo, na kichwa cha mbwa kitabaki vile vile, kiasi kitabaki kuwa vile vile. Sikiliza, mwaminini Mungu aliye hai kama alivyomwamini Daudi. Halo? Hebu sikiliza.
Kadogo kakaanza kushuka, sema dogo akashuka kwenye bonde la Ela. Mwambie mtu mmoja, unajua kuna watu hawa hapa huwa hawasikii. Mwambie dogo akashuka kwenye bonde la Ela. Mfilisti naye akashuka. Kajamaa akakatia mfukoni namna hii, kakaweka jiwe kwenye kombeo. Wewe! Maana Goliath vile vyuma alivyovaa mwilini mwake, ukichukua kofia, bampa kwenye mikono, dirii hapa, mabampa humu ni kilo 80 kama na 7. Kilo 87 ziko ndani ya mwili. Alafu mikono 6. Pasa, ni mkono moja moja au mikono namna hii? Maana imeandikwa mikono mingapi? Yaani hebu twende 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii nimepima mbili mbili. Hata kama tutasema moja moja, 1, 2, mikono 6. Yaani huyo mtu ukiinua wana wa Mungu kwa haraka haraka ni kama mti huu hapa, pengine ni mfupi. Hivi nyumba yake ilikuwaje? Na mke wake alikuwaje? Kitanda chake kilikuwaje? Kiti chake kilikuwaje? Si matatizo. Anatisha. Ukileta uwiano wa mtu wa urefu namna hii, kichwa chake nadhani kinakaribiana na spika hii ndogo hapa, ili kuleta uwiano, si ndio? Kwa hiyo akikanyaga tu namna hii, pow! Waisraeli wote mbio, hakuna cha amiri jeshi wala ndugu yake na nani, wote mbio. Abneri mwenyewe anageuka, anaona huu mziki siwezi. Sikiliza nikwambie, ukimwamini Mungu atawapiga maadui zako mbele ya macho yako. Ninakutuma kwa haya maagano, mwamini Mungu, yeye katika mkono wake kunapatikana wokovu. Ndani ya mkono wake kuna uzima. Ndani ya mkono wa Mungu kuna wokovu. Ndani ya mkono wa Mungu kuna uzima. Afya yako ikutane na uzima wa Mungu. Uchumi wako kutane na uzima wa Mungu. Watoto wako kutane na mkono wa Mungu. Wazazi wako wakutane na mkono wa Mungu. Na Tanzania ikutane na mkono wa Mungu. Wako wapi vijana waliokoka, waliojaa roho ya uzima? Daudi akasogea, akafanya moja, anamwambia nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Moja, mbili. Jiwe liliondoka uso wa magoti, limetupwa kama mtu aliyeokoka, limetupwa kwa kulenga shabaha. Na mimi nakutuma leo uwe na macho ya kulenga maadui zako, upige kwenye target sawa sawa. Na jioni ya leo wapigwe usipigwe, wapigwe usipigwe, waachie ndoa yako, si ndio? Waachie watoto wako, si ndio? Waachie afya yako, si ndio? Waachie uchumi wako, si ndio? Tanzania iokolewe na Simba iokolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Jamaa kakazungusha 1, 2, 3, jiwe likaondoka fya. Hebu sema fya. Likaenda kulenga mahali kuna nafasi. Pii. Chini. Chini. Sio chali. Asujudu ya kwamba mimi si kitu, mimi ni udongo na katika udongo narudi chini. Daudi anaenda anachukua simu iliyokuwa mo ndani, amebeba yeye mwenyewe kiunoni. Daudi akaitwaa, chwa. Pai! Kainua kichwa cha Goliath. Kainua kichwa cha Goliath. Wafilisti walipoona hiyo, wote wakalala mbio, na Israeli walipoona ili Wafilisti wanakimbia, Goliath ameshalala, maana Mungu ameondoa aibu. Natangaza kwa mafuta ya kinabii jioni ya leo, kila teso linaondolewa mbele ya macho yako, kila aibu iondolewe mbele ya macho yako, kila dhambi iondolewe mbele ya macho yako. Wapigwe wasipigwe. Kajamaa kakainua kichwa namna hii, Wafilisti wote mbio na Israeli wote mbio, wakawapiga Wafilisti. Waliporudi kambini, huwa ninadhani jeshi la Israeli likaanza kuambia Eliabu, vipi Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoanza kitu katika unyonge, marafiki wanakuwa wachache. Unapoanza jambo likiwa katika udhaifu, wanakuwa wachache. Hawaamini kwamba utafika, hawaamini kwamba utafanikiwa, hawaamini kwamba utaweza. Hata kongamano lilipoanza, si wote walisapoti, waliweka pengine miaka miwili mitatu. Oh, miwili mitatu, bado tunaendelea na tutaendelea tena na tunasonga tena, maana Bwana akiwa upande wetu kila kitu kinafanikiwa. Mshangilie, hebu gonga na mwenzako, bado tunaendelea. Mwambie neno nitaendelea tena. Mwambie sina mpango wa kuacha. Mwambie hata kwa kukopa nauli nitakopa tu, ili tuinue umoja huu na mwili wa Kristo ujengwe na watu wahubiriwe na watu waokoke, watu wamwone Mungu aliye hai. Wakamuuliza vipi? Eliabu hana la kusema, Shama hana la kusema, Abinadabu hana la kusema. Akamwambia vipi? Bwana, nafikiri mimi nilimzuia kwa maana ya rohoni sana. Hamna. Nilijua dogo ni kiboko. Mbona ulikuwa unazuia? Nilijua dogo ni kiboko. Sikiliza nikwambie, Bwana akupake mafuta kwa mfano wa Daudi, ufanikiwe katika njia zako, ufanikiwe katika mawazo yako, ufanikiwe katika utumishi wako. Wachungaji na wabariki kwa jina la Yesu. Bwana wapake mafuta na kila ngome na kila jeshi lipigwe. Unadhani kwa nini Daudi alishinda? Jambo la kwanza, Daudi alikuwa na imani juu ya Mungu. Jambo la pili, Daudi alitumia jina la Bwana majeshi. Jambo la tatu, Daudi alijifunza kumtegemea Mungu. Jambo la nne, Daudi alikuwa na ujasiri wa kupambana na Goliathi. Jambo la tano, alichukua hatua. Alichukua hatua. Na mimi ninakutangazia wewe mwenye tatizo, wewe mwenye ugonjwa, wewe uliyekataliwa, wewe uliyetengwa, wewe uliyefukuzwa, chukua maamuzi leo, mwendee Yesu. Maadui zako ataangusha mbele ya macho yako. Nasema maadui ataangusha mbele ya macho yako. Wamefanya nyumba yako kuwa kituo cha kuchezea usiku kucha. Siku moja wamenijia usiku. Wale jamaa wana nguvu nyewe. Nikapigiwa hodi, yani nikabishwa hodi. Nikasikia hodi mlangoni kule nje. Hodi! Ile hodi ina nguvu kama honi ya train. Wala mnaokaa Mwanza, Buzuruga, si unasikia meli ile honi yake mpaka Igoma. Hiyo ndio honi ya mchawi. Yaani hata kama umelala hivi, unaweza ukainuka bila nguo na ukafungua mlango na ukatoka wakakuchukua. Siku ya kwanza wakabisha. Ikapita siku, wakaja mara tatu, wakaja mara nne, mara tano, wakanifuata chumbani. Wananiambia inuka sasa mzee. Mnajua ni mzee, sasa mnanipeleka wapi? Si nitawafumua. Nikamwambia mke wangu leo naua. Vipi? Nikamwambia leo napiga mtu. Simwachi mtu hapa leo. Vipi? Nikasema hivi, kama kufa ufe, kama utaokoka. Baada ya siku mbili tatu, msiba pale. Goliath anapigwa, apigwi leo. Muulize mwenzako, Goliath wako ni nani wewe? Ni nini kimetisha maisha yako mpaka umekimbia? Ni nini kimekufanya ukae katika maisha haya? Ni kwa sababu hujampokea Yesu. Ukimpokea Yesu akakutia mafuta yake, hakuna silaha, hakuna vita, hakuna adui, hakuna falme utasimama ukashindana na wewe. Mungu akisimama na wewe, kila kitu kitakaa sawa. Mungu akisimama na wewe, kila dhambi itakimbia yenyewe. Kuna watu wanakuambia hivi, unaweza ukashindaje zinaa? Unaweza ukashindaje uchawi? Unaweza ukashindaje sigara? Sikiliza nakwambia, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho, asema Bwana majeshi, yote yanawezekana hayo. Je, Anaambia nunua kiwanja hiki, anasema hii itawezekanaje? Bwana anamwambia hakuna jambo linaloshindikana. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hapana jambo linaloshindikana. Na kutangazia kukuaga haya maneno, nasema hakuna jambo linaloweza kushindikana mbele za Mungu aliye hai. Chukua hatua, chukua hatua, chukua maamuzi. Acha kudangana na watu wasio na Mungu ndani. Acha kudangana na watu waliokosa dira. Chukua hatua wewe kama wewe, sema nachukua maamuzi. Umeamua kuokoka, hey. Si utakuwa mjinga, ni sawa tu, lakini niacheni niende. Utapoteza muda mwingi, utakuwa ukienda kanisani. Ni maono yenu tu, niacheni niende. Utakuwa wewe umepungukiwa, muonavyo nyinyi hukumuni, niacheni niende. Hebu chukua maamuzi jioni ya leo, sema mimi naenda na Yesu, mimi nachukua maamuzi ya kuokoka. Nilipohubiriwa injili na yule mama aliyekuwa amekufa, kaburi imechimbwa pale, wanajiandaa kwenda kuzika. Yule mama akapiga chafya, kafumbua macho. Huyu ndiye aliyenihubiri, amesimama kutoa ushuhuda wake. Wapi alikuwa? Nikisema haya naomba msinihukumu. Kuna watu wagumu kuamini. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Usipoamini katika Mungu, anza kufanya mazoezi ya kwenda jehanamu. Waliookoka, aminini kwamba mbingu ipo. Anza mazoezi ya utakatifu. Anza mazoezi ya utakatifu. Mbingu ipo. Mama akaja kuniambia, mwanangu, niliyokutana nayo, maana amechukuliwa, amebaki mwili duniani, yeye amechukuliwa juu kuonana na Yesu, kuonyesha hukumu za watu jinsi zilivyo. Anakutana na watu wengi wanalia, wamefunga minyororo kwenye mikono yao. Anauliza, hawa ni ilikuwaje? Anasema hawa walitoa mimba kule duniani.
Amen.
Anakutana na kundi lingine limebeba mzigo. Wewe unaiba, wewe acha, mpiga huyo Goliath wa wizi huyo. Unatakiwa ubebe kila mzigo, hata kama uliiba chochote. Sasa mwingine anaweza akasema, na gari niliibaje? Na gari niliiba, spika nikaiba, hela nikaiba, na kuku nikaiba, hivyo vyote nitabebaje mimi mdogo? Hata mimi sijui. Kama ulize Mungu mwenye uwezo huo. Unatakiwa ubebe. Kwa hiyo kumaliza futi moja hapa ni shughuli. Chumba kingine kinafunguliwa, anakutana na kitu ni kirefu, tenki moja namna hii. Anauliza hii ni nini? Anaambia hiyo ni bia moja. Bia moja. Walevi, endeleeni kunywa sana, hayo ni mazoezi ya kwenda jehanamu. Waliookoka, fanyeni mazoezi ya kujazwa Roho, maana muda umekaribia kwenda na Yesu aliye hai. Na hawa wamefungwa hapo, walikuwa walevi duniani. Chumba cha kinachofuata sijui nini, anakutana na watu wamebeba mamilingoti marefu kama manguzo ya umeme yale, haya manguzo haya. Anauliza hii ni nini? Anambia hiyo ni sigara moja. Kwenu nini mnaona inchi moja, si inchi sita, lakini kwetu inaonekana ni namna hii. Inafungwa hiyo. Anakwambia twende nikuonyeshe jehanamu. Anasema nilipoiona jehanamu, isikie wewe unayejifariji, wewe unayejifariji, una dini lakini humtaki Yesu. Kanisani unaenda, pombe unakunywa, sigara unavuta, ukahaba ni kwao, uasherati ni kwao, uchawi ni kwao. Subiri. Mnasema kwamba Mungu ana hasira atanitupa niende ng'ambo ya pili ya jehanamu. Haipo. Wengine wanasema tutaitemea mate izime. Haipo. Ananiambia, mwanangu, isikie jehanamu. Wimbi moja likipanda namna hii linakwenda karibu wimwa mawingu, halafu inapiga chini, inalalamika, inaomba chakula chao, inaomba malisho yao. Na chakula chao ni wale wasiookoka, chakula chao ni wale wasiotubu, chakula chao ni wale wasiotaka kumwamini Yesu. Walipohubiriwa wakamkataa Yesu, walipohubiriwa wakamkana Yesu, wakakataa ufalme. Sikiliza, Biblia inasema kwa kuwa umenikataa na mimi nitakukataa pamoja.
Na watoto wako. Mchague Yesu, chagua Yesu. Ninakupa hii ni habari njema. Ukiamini wa uzima kwako, ukikataa yupo jirani yako ameokoka. Ukikataa Wachina wanaokoka, ukikataa Waarabu wanaokoka, ukikataa Wamarekani wanaokoka, unapoteza muda bure. Njoo mwamini Yesu aliye hai ili uwe salama wewe na watoto wako. Yuaja na mawingu pesi kuliko kawaida. Hebu naomba simama. Simama, njoo pesi, nikaribia hapa. Goliathi ameanguka na Israeli wameshinda. Jaribu lako leo linaondoka, mateso yako leo yaondoke, shida yako iondoke. Yatosha hayo mateso uliyokutana nayo mtumishi. Hata lini maisha hayo? Hata lini hayo maisha? Hata lini? Njoo mwamini tu Yesu. Yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukusamehe. Mikono yake iko wazi, anakuita. Njoo, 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 njoo. Kwa kuwa umenikataa na mimi nimekukataa, usiwe wangu na watoto wako. Kwa kuwa umenikataa, umesajili nyumba yako kwenda jehanamu na nyumba yako na watoto wako. Njoo, njoo, tembea tu, njoo. Toka kule, tembea, sogea. Baneni kidogo, sogea zaidi. Watumishi sogeeni zaidi. Tuagane kwa maombi haya. Twende haraka, baadaye tunahitaji tuombe Mungu kwa ajili ya nchi hii. Tembea tu kaka, njoo, usiende nyumbani mwanamke. Usiende. Na kusi, usiende. Nimepewa injili ya kuwarudisha watu. Sijapewa kuremba remba. Nimepewa kuwaonya watu. Nimekabidhiwa huduma hii kuwarudisha watu kwa maana kondoo. Sijakabidhiwa vichekesho, sijakabidhiwa matani, sijakabidhiwa maigizo. Nimepewa neno la kuwarudisha watu. Imba. Tembeni haraka mlioko kule nyuma, bado nawasubiri. Imba. Weka mikono yako juu, tunaagana hivyo. Unga mikono yako. Unga tu mikono yako namna hiyo. Yes, Lord. Imba kwa mara mwisho tena. Yes, Lord. Shusha mikono yako. Mtumishi wa Mungu, na kushauri, bado kungali mapema. Kabla mwili wako na roho yako na Na nafsi yako havijatengana. Njoo kwa Yesu. Mbingu ipo, Mungu anaishi, na yeye anasema atakaa pamoja na wale waliotubu. Na kuuliza swali, baada ya haya maisha umejiandaa kwenda wapi? Baada ya haya maisha unaenda wapi? Siku utakapofumba macho na watu wakikuzingira penye pembe nne, hapana msomi wala tajiri, hapana maskini wala aliye juu, hakuna anayetawala wala aliyetawaliwa, wote chini. Watakapokuwa wamezunguka kitanda chako wakisema, mama, baba, shangazi amelala, mwanangu amelala, bibi amelala, maisha yako yatakuwa yanaenda wapi kukaa milele? Funika macho yako, nahitaji niombe na wewe. Hii ni neema. Ukipenda hii injili ichukue iwe uzima kwako. Hii ni injili ya mwisho jioni hii. Si rahisi hata mimi kuniona uso wangu, sio rahisi, si rahisi sana. Ninakupa shauri jioni hii ya leo, kwa uzuri, kwa maagano mazuri, kwa furaha kutoka moyoni, unasema mtumishi wa Mungu, naomba nisogee kwa Yesu kwenye madhabahu yake leo, nipatanishwe kwa damu yake, nipatanishwe kwa damu yake, niwe wake. Nyosha mkono wako huko uzuri tu, wote tu, nyosha mkono wako kule, unasikia? Nyosha tu mkono wako kule, unasema niombee, nahitaji nipatanishwe, nipatanishwe. Nyosha tu mkono wako kule, nikuombee kule uliko. Asante. Nyosha mkono mwingine, nyosha tu mkono, asante. Na mwingine nyosha mkono kule, nyosha tu mkono wako, nataka nikuombee maombi ya mwisho haya. Nyosha tu mkono wako, unasema mtumishi wa Mungu, naomba niombee mimi, naomba niombee. Weka mkono wako juu, naomba nikaribie hapo ulionyosha mkono wako. Na wewe ambaye ukunyosha mkono unasikia kusogea, njoo tu haraka. Fanya haraka, tembea tu njoo. Tembea tu njoo, njoo. Njoo mama, tembea. Asante, tembea tu njoo. Njoo na mwingine, hata kama kunyosha mkono wewe njoo tu. Si wewe unajua tu mimi nataka nipatane na mbingu. Sogea tu njoo. Hata kama kunyosha mkono naomba sogea tu njoo. Asante. Njoo binti, njoo, tembea tu njoo. Tembea. Kaka njoo, tembea. Njoo. Nimepewa kuwapatanisha watu, sifanye biashara madhabahuni. Njoo tu, sogea. Njoo. Kuna mtu ulijeruhiwa rohoni. Ulijeruhiwa rohoni. Tembea njoo. Umeumizwa rohoni, umeumizwa kiasi kwamba unaona mbingu kwako si rahisi kuziona. Sogea hapa njoo, nikuombee upatanisho. Tembea tu njoo. Kuna mtu alikukwaza, ilishashindikana hata namna kusamea ukikumbuka aliyokufanyia. Tembea njoo. Tembea njoo. Wewe uliyekimbiwa na mume, njoo. Fanya haraka. Fanya haraka. Tembea tu njoo. Mume wako amekutelekeza, njoo kimbia. Njoo kimbia. Njoo kimbia. Wewe ambao umetorokwa na wana wala hujui watoto wako wako wapi, njoo hapa. Hiyo ni Goliath ameteka watoto wako. Hiyo ni Goliath amechukua ndoa yako. Kuna kitu cha kutisha kimesimama mbele ya macho yako. Fanya haraka. Kuna mtu hapo amesimama, sio mtu, ni wako zaidi ya watu wanne. Ndani yako unasikia kifo. Hivi ninapozungumza unasikia kifo. Hata ukitembea unasikia kifo. Hiyo ni sauti ya adui. Naomba kimbia, njoo hapa. Fanya haraka. Sogea. Fanya haraka. Unasikia ndani yako ukilala, ukitembea unasikia kifo tu. Huna msaada. Kimbia njoo. Fanya haraka. Fanya haraka. Haleluya. Bado nakusubiri. Mwanamke, unasikia kutoka kwenye ndoa yako mpaka unasikia kunywa sumu. Sumu. Nasikia sumu. Sumu. Unasikia kunywa sumu kwa sababu ya ndoa. Kimbia njoo nikuombee. Unasikia sumu. Umekata tamaa, unasikia sumu. Fanya haraka tu, njoo tukuombee. Wachungaji, zungukeni hao watu tufanye huduma hii haraka. Baadaye tunahitaji tuombe. Mniwe radhi. Naomba mniwe radhi.
Ni radhi. Nimezidisha dakika kama 10, naomba tu mniwie radhi. Dakika 10 lakini zenye faida katika ufalme wa Mungu ni bora zaidi. Naomba mchungaji, zunguka watu tuombe nao. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikupatanishe. Weka mkono wako uliyefika hapo katikati. Nikiangalia naona Nzega mpo. Naomba mwepo hapo, mtahudumia watu. Weka mikono yako juu nikuombee. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu. Naomba nirehemu. Naomba nisamehe. Adui amesimama mbele yangu, amenitisha mno, na mimi nimeogopa. Nimeona vitisho vya adui vimenizidi imani. Ee Yesu, nisamehe kwa kuwaza mabaya. Ee Yesu, nisamehe nyumba yangu, samehe watoto wangu, samehe mme wangu, samehe mke wangu, samehe ukoo wa baba na mama, utukomboe na makali ya jehanamu. Ee Yesu, tutakase kwa damu yako. Tangu leo tawala ndani yangu kwa jina la Yesu. Wachungaji, wekeni mikono juu ya watu hawa, tuombe kwa wepesi, wabarikini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunawaweka watu hawa mikononi mwako saa ya leo. Ninaomba Roho wa uzima ukasimame na watu hawa na kila kifungo cha siri, enyi majini, wana Mungu. Yesu hakukemea polepole, akamwambia yule pepo, mtoke huyu mtu. Naomba kemea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kila roho ya giza, roho za majini, pepo kuzimu, pepo kuzimu, pepo kuzimu, pepo subiani, pepo anzula, ukansa, kifua kikuu, pepo tasa, sikia kwa jina la Yesu aliye hai, pepo mauti, pepo mauti, pepo uchawi, toka juu ya watu hawa, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia, achia maisha yao, achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza moto utembee. Wewe jini, achia maisha ya watu hawa, pepo mauti toka juu yao, achia njia zao, achia watu hawa, pepo kiziwi, pepo polio, kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, mwache mtu huyo, mwache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome, kila mamlaka, mamlaka ya giza yapiga magoti mbele ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu ondoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, mwache mara moja, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Ngome zote zinaangushwa, ngome zote za adui zinaangushwa kwa jina la Yesu.
Shopeko samach. Kutana, elekeza mikono kwa watu hawa. Semeni wote, moto lao funika watu hawa kwa jina la Yesu. Tangu sasa wawe huru. Amen. Sisi huko tumshangilie Kristo. Nyie wote msirudi kule nyuma, msichanganye. Hata kama ulikuja umeokoka, sogea tu kule. Naomba kama wako wagonjwa, fanya haraka haraka, muda wetu umekwisha. Wote King nilisema Nzega mwe tayari pale. Wote hawa naomba wapelekeni pale kwenye viti hapo. Wasirudi kule. Twende tu hivi tafadhali. Hebu Mkinga Christian, karibieni hapa. Sogea hapa. Saidieni hapa kazi. Sogeeni hivi. Saidieni watu hawa. Wasirudi huko tafadhali. Twendeni hivi. Wote twende tu. Mama sogea hapa. Wewe mwenye mtoto njoo hapa. Sogea tu njoo. Sogea, twendeni tu pale haraka.
Ina mikono yako juu. Huyu mtoto ana shida gani?
Shida ya jicho, alichomwa mti wakati wanacheza na wenzake, akachomwa mti ukapita jichoni kwenye mionzi ya, yani kwenye mshipa ule wa jicho lake pa kuona. Dokta akasema kwamba jicho lake labda kidonda kikipona anaweza akaona, ila dokta akasema kwamba kuna mawili pale, kuna kuona au hamna kuona.
Yesu aliyemfanya ampe kuona. Haijalishi ni ajali, ni pepo, ni namna gani, bado Yesu anao uwezo wa kumpa kuona. Mnaamini hivyo? Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, toka kuharibika kwa mishipa ichukuayo fahamu, toka, achia, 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 funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka, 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 uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Repose paikosaya, moto wa Mungu kufunike, moto wa Mungu kufunike kwa jina la Yesu. Santa Mwokozi wa Israeli, amen. Mtoto, fungua macho yako, niangalie huku, niangalie, mwambie niangalie huku, muulize anaona nini. Mama, uwezi wewe, ngoja kuhudumie mwingine. Mwanao? Haya, muulize anaonaje huku. Niangalie huku, niangalie, niangalie. Jesus, niangalie huku. Kristo akuponya. Mchungaji, nimekutana na mama mmoja amekuja kanisani, ni mama mjukuu, mama mwenye wajukuu, ameziba masikio akiwa na miaka 9. Tumemwombea, amefika nyumbani, masikio yamepasuka, usaha unatoka, anasikia mpaka ndala zinavyopiga kwenye miguu. Huyu ni mzima tangu leo. Naomba waamini hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Amani ya Mungu iwe juu yenu nyote. Msafiri salama. Amani ya Mungu iwakalie. Uzima wa Mungu uende nani. Ubarikiwe kazini kwenu, ubarikiwe shambani kwako, ubarikiwe ofisini kwako, ubarikiwe uzao wa nyumba yako. Lolote utakalotenda lile limebarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu weka mikono yako juu na mchungaji aombe baraka kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu, kwanza tunaweka hii nguo mikononi mwako kwa huyu mwenye nguo aliyeleta kwa ajili ya kupokea muujiza, uponyaji. Kwa jina la Yesu, atakapopokea nguo hii, funguka kwa jina la Yesu, akapokea uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na Baba, asante kwa ajili ya makutano, tunawabariki wote, watembee katika amani yako na wakaishi katika amani yako, na neno lako lililohubiriwa liendelee kuwa mbegu na chakula cha kumsaidia kila mmoja katika safari ya kuja kwako mbinguni. Na wabariki wote katika jina la Yesu Mwokozi wetu, na safari za wote watakaosafiri na magari na aina zote za usafiri, wasafiri salama chini ya damu yako. Tusikie habari njema ya kwamba wamefika salama kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.